Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza maandishi yaliyopo chini ya video yako yanayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu kwa wakati muafaka kabisa. Na Matukio Online TV tunajitahidi tuweze kukuletea taarifa zote pale tu ambapo zinakuwa zimetufikia, na sisi huzichapisha mara moja katika chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV ili uweze kupata habari hizo. E bwana, hakuna mtu ambaye alikuwa hafahamu kwamba Diamond Platnumz Simba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na matunda ya mapenzi yao ni kumpata mtoto ambaye ni Nasibu Junior. But hapo nazungumzia kwamba mwanadada Tanasha Donna ambaye alikuwa na mahusiano ya kimapenzi kabisa na Diamond Platnumz, ambapo mimi naweza nikasema ilichukua muda kidogo sana, na moja ya watu ambao hawajafaidi katika mahusiano yake kati ya Diamond Platnumz na wale wote ambao wamewahi kuwa nao, Tanasha Donna mimi naweza nikasema kwamba ni mwanamke wa kwanza ambaye kiukweli amepitia kipindi kifupi zaidi kuliko wanawake wengine wote. Na hisi kama kweli wewe ni mfuatiliaji unaweza ukawa unanielewa nini kile ambacho nakizungumza. Hii ni Matukio Online TV na mimi nasema kwamba sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa zetu ni hapa hapa. Baki nasi Matukio Online TV wakati wote. E bwana, stori kubwa ni kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna tayari walikwisha achana wawili hao kwa kile kitu ambacho wao wenyewe wanaendelea kukionesha mitandaoni, lakini hakuna mtu ambaye amefunguka. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz hajafunguka kwamba amekwisha achana na Tanasha Donna direct, lakini kuna baadhi ya maneno ambayo amekuwa akiyazungumza ambayo yamekuwa yakionyesha uashiria kwamba wawili hao kwa sasa hakuna mapenzi tena. Lakini kwa upande wa mwanadada Tanasha Donna, mwenendo na kila kitu ambacho amekuwa kikifunguka kupitia mitandao yake ya kijamii inaonyesha moja kwa moja kwamba wameachana. Lakini mwisho wa siku tunakuja kusema kwamba ukifuatilia pia vile vile dada zake wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Queen Darleen pamoja na Esma Khan, Esma Dangote, wamekuwa wakionyesha na kuzungumza wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa sasa yupo single. Lakini nini ambacho Tanasha Donna aliamua kukipitia au aliamua kukifanya mpaka kile uamuzi wa yeye kuamua kuondoka, ni nini alikipitia kwa pale ambapo alikuwa na mtu mzima Diamond Platnumz? Mimi naweza nikasema kwamba swala hilo ameamua kulifunguka na kusema kwamba moja ya vitu ambavyo kiukweli vinaliza ni pale ambapo mahusiano ya Diamond Platnumz wakati mwingi zaidi yamekuwa yakishikiliwa na familia yake. Hapa nazungumzia mama Dangote ambaye ni Bi Sandra, pia vile vile Esma Khan Esma Dangote ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz, kwa maana hiyo alikuwa ni wifi yake na Tanasha Donna. Lakini kwa upande wa Queen Darleen mimi naweza nikasema kwamba yeye amekuwa hajihusishi sana mpaka pale ambapo swala ambapo linakuwa limetokea, basi na yeye ndipo ambapo utamsikia. Huo ndo ukweli kwamba Diamond Platnumz kiukweli familia yake imekuwa ikiingilia mahusiano yake kwa karibu zaidi, na swala ambalo kiukweli kaka yake hapa tunamzungumzia Romy Jons ameamua kujitenga zaidi na familia hii, kwamba masuala ya mahusiano na masuala ya familia yake kiukweli viwe mbali kidogo. Kwa hivyo ndio maana mahusiano yake yamekuwa ni asili zaidi. Pia vile vile tunatambua kabisa kwamba Romy Jons aliweza kuvuta jiko na hivyo akafunga ndoa kabisa na mwanamke wake, na kwa sasa wanaendelea kula bata kama vile ambavyo ilikuwa ikiendelea. Na mimi naweza nikasema Tanasha Donna amefunguka na kusema kwamba familia ya Diamond Platnumz ndiyo familia ambayo ilianza maneno kwa kile ambacho kinaaminika kabisa kwamba Diamond Platnumz siku ya birthday, ambapo tunatambua kabisa kwamba Tanasha Donna alikuwa akishare birthday siku moja na mama yake Diamond Platnumz hapa Bi Sandra, na hivyo Diamond Platnumz alitoa zawadi ambazo ni sawa kabisa kwa upande wa mama na mpenzi wake huyo Tanasha Donna, na hapo ndipo ambapo sekeseke lilipoanzia. Baada ya Tanasha kupewa gari ile, unaambiwa ilizuiliwa kabisa isiweze kutoka, kwa sababu mpango wa Tanasha ilikuwa ni kuamua kutimka nayo kwenda nayo Kenya, ambako ndiko nyumbani kwao kabisa. Kwa hivyo aliamini kabisa kwamba ambapo ingekuwa Kenya ingeendelea kumsaidia katika mizunguko ya hapa na pale, lakini familia yake ilipiga pini gari hiyo isiweze kutoka, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza gari ipo hapa hapa Tanzania, hatujajua japo kuna skendo ambazo zinaendelea kwamba ile gari huenda akawa amepewa Mbosso Mshedede, lakini ukweli kamili tutakuletea hapa hapa ndani ya Matukio Online TV. Lakini mwisho wa siku Tanasha Donna amefunguka na kusema kwamba familia ile ilianza kumtenga na kuzungumza maneno mengi, licha ya kwamba Tanasha aliweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja na kijana wao ambaye ni Nasibu Junior. Pia vile vile Nasibu Junior alifanikiwa kupata au kuzaliwa siku moja na baba yake. Kwa hivyo unaweza kugundua ni baraka au upendo wa hali gani kwamba kijana amekuwa amezaliwa siku moja na baba yake. Lakini licha ya hayo yote, Tanasha Donna kuweza kujitoa na kuweza kumzalia Diamond Platnumz mtoto mmoja, lakini familia yake haikujali hilo na kuona kabisa kwamba ni mchezo wa kawaida tu. Kwa hivyo kwa kuwa Diamond Platnumz tayari amekwisha zoeleka kwamba akishamzalisha mwanamke basi mwanamke huyo anakuwa hana nafasi tena katika familia hiyo. Ndivyo ambavyo imeweza kumtokea Tanasha Donna. Nakumbuka moja interviews ambazo aliweza kufanyiwa Tanasha Donna katika kituo cha Wasafi ni kwamba je, tunatambua kabisa kwamba mwenendo wa Diamond Platnumz na familia yake pia umekuwa pale ambapo anaweza kupata mtoto au kumzalisha mwanamke yoyote, mwisho wa siku huweza kuachana. Tumeliona hilo kwa bidada Zari the Boss Lady, pia vile vile kwa Hamisa Mobetto. Jibu la Tanasha lilikuwa kama ifuatavyo kwamba mimi kwa sasa siwezi kuangalia kile ambacho kimepita, na angalia kilichopo sasa. Huenda kila kitu ambacho huwa kimetokea hutokea kwa sababu, kwa hivyo siwezi kumjaji sana Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya. Mimi naangalia mahusiano yangu na nini nifanye. Hicho ndicho ambacho alikijibu Tanasha, lakini alikuwa hajajua kwamba zimwi likujualo halikuli likakwisha, kwamba safari ilikuwa kwa upande wake, na hivyo kwa sasa yupo single mom, anaendelea kumlea kijana wake huyo. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe, ni wakati wako muafaka kabisa wa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa. Baki nasi, asante sana.